Iwapo Simba atakuwa anataka kushinda mechi yake dhidi ya AC Constantine, ni sharti wachezaji wafate maelekezo ya mwalimu na vile ambavyo wamekuwa wakitrain katika training section. Niko nahisi mwalimu amekuwa akiwafunza ile pressing na wachezaji kutojisahau katika nafasi muhimu, either wakati wa kushambulia, wakati wa kushambuliwa, wakiwa transitioning ya mpira kuanzia kwa Kamara hadi kwa wachezaji wengine Shomari Kapombe na Hamza. Lazima mwalimu amezungumza nao ile pressing ya wachezaji wa kushoto, wachezaji wa kulia, transitioning in between the midfield, breaking the lines, going forward, kushambulia. Ateba yuko pale, na hisi ni kitu ambacho amekuwa kikifanyia kasi katika mazoezi wiki hii, na iwapo Simba atakuwa anafuata maelekezo ya mwalimu, watakuwa wanapata ushindi katika mechi hii na Simba atakuwa anategemea another brilliant performance kutoka kwa wachezaji individual. Iwapo watakuwa wanafunga bao na hisi watakuwa wanapata ushindi rahisi, licha kuwa hawatakuwa na mashabiki wa nyumbani. Na timu ya Simba inahitajia alama 3 iwapo itakuwa inataka kujiweka katika nafasi mzuri ya kumaliza juu ya kundi, ambapo juu ya kundi huyu huyu Constantine yuko na alama 12 na tofauti yake na Simba ni tofauti ya magoli. Simba amefungwa magoli 3, Constantine amefungwa magoli 5. Ni mechi ambayo itakuwa mechi ya kasi. Constantine atakuwa anakuja kujifurahisha, atakuwa anakuja kutafuta sare, na Simba atakuwa anakuja kufuata ushindi katika uga wa nyumbani. Iwapo wachezaji wa Simba watakuwa na katika ubora wao wa siku zote au individual performance ambayo tumeizoea, watakuwa wanapata ushindi pale Benjamin Mkapa.